Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji wa Al Bayan Online TV, karibu hapa Gaddafi, masjidi maalum kabisa leo katika mkoa wa Dodoma wanafanya ibada ya swalatul Eid, Eid kubwa, Eid ya kuchinja, inaitwa vile vile Eid al-Hajj, maalum kabisa siku hii ya leo. Tazungumza na watu mbalimbali ambao wamekwisha fika hapa kwa ajili ya kutekeleza ibada hii. Mimi naitwa Mikidadi Shabani, karibu sana. Kubwa zaidi tunatazama pamoja na kuzungumza na watu mbalimbali wengi waliofika hapa kwa ajili ya kutekeleza ibada hii maalum kabisa ya swala ya Eid. Leo ni Eid al-Hajj kama nilivyokuambia, inafanyika ulimwenguni kote, duniani kote, vile vile kwa Waislamu wote kama ambavyo tutavyoenda. Tutaanza kuzungumza na mmoja baada ya mwingine ili tuweze kujua amefika hapa saa ngapi, matarajio yake yapoje, vile vile amejiandaje na Eid hii maalum kabisa kwa ajili ya kuchinja. Karibu. Ehe, naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu. Wa alaikum salaam weli.
Heri kabisa. Na majina yako tafadhali?
Naitwa Mohamed,
Mohamed, unatokea wapi? Dodoma kubwa hii.
natokea Dodoma Nkungu.
Na mnaona umekuja mapema kabisa kwa ajili ya kutekeleza ibada maalum ya swalatu Eid al-Hajj, si ndivyo eh?
Naam. Waislamu, ibada hii au sikukuu ya leo inatukumbusha ibada mbili za msingi na za muhimu pia. Ibada ya kwanza ni ibada ya kuchinja ambayo alitekeleza nabii wetu Nabii Ibrahimu, baba wa imani. Ibada ya pili ni ibada ya hija. Ni katika mazingatio ya dini yetu ya Kiislamu katika ibada hizi mbili, lakini pia zina mapana na urefu ndani yake. Kwa hiyo kuna urefu sana katika kisa na jambo la siku ya leo. Ninachowasihi wananchi na Waislamu wote kwa ujumla Tanzania, kuzingatia mazingatio ya siku ya leo, kuishi katika Uislamu na kuzingatia ibada ya leo, na tuzingatie katika yale mazingatio ambayo Mwenyezi Mungu alikusudia kwa mitume wake.
Asante sana, Eid Mubarak, ibada njema vile vile. Na mtazamaji, bado naendelea kufanya mahojiano mbalimbali na waumini ambao wamefika hapa, lengo na dhumuni kama nilivyokuambia mwanzo, tuweze kufahamu wamejipangaje na Eid hii, na kama alivyozungumza mzungumzaji wa kwanza ni maalum kabisa kwa ajili ya kuchinja na hekima kubwa kabisa inapatikana kwa ajili ya hivyo. Na tuendelee kuzungumza na watu wengine hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, umetokea wapi na majina yako vile vile?
Nimetokea Eliasi, kwa majina naitwa Abdul Hafiz Muhammad.
Sawa, Abdul Hafidh, umefika hapa kutekeleza ibada. Unaifahamuje Eid al-Hajj kwa hali ya kawaida?
Eid al-Hajj ninavyoifahamu mimi kwa hali ya kawaida ni Eid ile inayohusisha kuchinja ndani yake. Naam.
Leo utachinja?
Naam, inshallah.
Haya, Eid Mubarak, ibada njema vile vile. Na mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na watu tofauti tofauti. Nilivyokuambia leo ni maalum kabisa, sherehe kubwa, furaha vile vile, lazima tuweze kudhihirisha mambo mengi mazuri ambayo yanapatikana hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, alhabibu, umependeza kweli kweli, hongera.
Shukrani sana, Eid Mubarak.
Taqabbal Allahu minna wa minkum. Karibu sana hapa, umekuja kutekeleza ibada maalum kabisa ya swalatul Eid. Idi hii unaifahamu vipi wewe?
Idi hii ni idi maalum kwa ajili ya kuchinja na idi maalum ambayo ipo katika mwezi wa Dhulhijja. Wenzetu waliokuwa na bahati ya kwenda kuhija au waliokuwa na uwezo basi wameenda kufanya ibada ya hija, lakini leo ni siku ambayo ni siku ya kuchinja, ni siku ya kufurahi kwa pamoja sisi kama Waislamu, ni siku ya kuungana kwa pamoja, kufurahi kwa pamoja, kwa wale wenye uwezo waweze kuchinja, waweze kuwakaribisha wale ndugu zao ambao hawana uwezo au hawana kipato katika kujikimu. Yeah.
Asante sana, Eid Mubarak vile vile.
Shukrani pia.
Haya, bado familia nyingi vile vile katika siku hii, furaha kubwa, neema vile vile zinapatikana. Natamani vile vile tukawasikilize kina mama, tumesikiliza kina baba vile vile wanavyosema. Unajua tena siku hii maalum, mtazamaji, makulati, mahjumati mengi kabisa yanapatikana hapa. Tukazungumze na kina mama baadhi kidogo, Tujue vile vile jinsi gani ambavyo wamepokea siku hii maalum kabisa, wamejipanga ili mambo mengine kadha wa kadha yamekwenda. Na kama nilivyokuambia, tunaanza na mama huyu kuzungumza naye hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na mama, unatazamika moja kwa moja kutokea hapa Al Bayan Online TV. Karibu kwanza Gaddafi hapa.
Asante sana.
Leo ni Idi maalum ya kuchinja, umejipangaje? Umejiandaaje vile vile?
Nimejiandaa vizuri na nimechinja mbuzi. Mi pamoja na familia yangu pamoja na wageni wangu nilioalika na ndugu zangu.
Eid Mubarak.
Min alfaidhina.
Karibu sana mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza kama nilivyokuambia mwanzo, kina mama wao ndo wanapika, kina mama wao ndo wanajua maanjumati ya leo, wanahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa pale jikoni vile vile, lakini vile vile na hata mezani vitu vinakwenda vizuri kabisa. Tuzungumze nao hapo, bado anaingia mama na mtoto, tutajaribu kuzungumza naye hapa ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Mwanzoni nilikuambia kwamba kina mama maalum wanatutayarishia vitu vingi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Moja kwa moja kutokea Al Bayan Online TV umefika hapa, matumaini yangu unatekeleza ibada maalum ya swala ya Eid al-Hajj. Umejipangaje leo ama unaielewa nini siku hii?
Siku hii ni muhimu kwa Waislamu wote duniani na hasa hapa Tanzania pia, kwa sababu ni siku ambayo Waislamu wote wanaadhimisha sikukuu ya Eid al-Hajj kwa kuchinja. Kama mnakumbuka, enzi za mitume, Nabii Ibrahimu alitaka kumchinja mtoto wake kwa ajili ya kuadhimisha siku hii. Kwa hiyo tunasema ni Idi ya kuchinja, mwenye kujaliwa kuchinja wanyama wakubwa, na ndio maana unaona kuna watu wenye uwezo wanatoa sadaka ya kuchinja ili kuwawezesha wale ambao ni maskini hata kusherehekea na watu wengine ili waweze kupata furaha ile kama ambavyo walipata mitume wetu huko zamani.
Naam, kwa kumalizia tu nakupa fursa hii uweze kuwakaribisha familia, ndugu zako vile vile waweze kujumuika nawe katika siku maalum ya leo.
Nawakaribisha ndugu zangu kwa sababu tunaadhimisha siku ya sikukuu ya Eid al-Hajj ambako pia vile vile kuna wenzetu waliojaliwa wameenda kuhiji, kwa sababu kuhiji pia ni nguzo nyingine ya Kiislamu, nguzo ya tano kama sikosei. Kwa hiyo nawakaribisha ndugu zangu Waislamu tuje tusherehekee, lakini nawatakia Eid al-Hajj njema Waislamu wote nchini na kote duniani.
Nikutakia ibada njema, Eid Mubarak.
Eid min al-Faidhina.
Haya, asante sana mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na watu tofauti tofauti ambao wako hapa. Namuona mama yangu maalum kabisa kwa ajili yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Na majina yako tafadhali?
Naitwa Biswaumu Mganga.
Na Biswaumu, unatokea Dodoma sehemu gani hapa?
Chadulu.
Karibu sana, naona umejiandaa maalum kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Salatul Eid. Maandalizi yapoje kwako?
Maandalizi yangu ni mazuri. Nitamchinja mbuzi kwa kweli leo. Siku ya leo nina furaha sana.
Na umewalika lakini majirani vile vile, Biswaumu.
Nimewaalika.
Tumia fursa hii vile vile kuwakumbusha waje kwako.
Sawa, nitawakumbusha, ina shida.
Haya, shukrani sana na kutakia ibada njema.
Asante.
Naam, mtazamaji, mambo mengi mazuri vile vile tumeyasikia hapa. Kama nilivyokuambia hapa msikitini maalum kabisa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Swalatul Eid, Eid al-Hajj, maalum kabisa kwa ajili ya kuchinja. Tumesikia watu tofauti tofauti wakizungumza kuhusiana na siku hii, sunna vile vile ya nabii wetu Ibrahim mara baada ya Mwenyezi Mungu kumtaka aweze kumtoa mwanaye, lakini vile vile akatupa neema ya kuweza kuchinja wanyama mbalimbali. Wanyama ambao wanachinjwa, nikukumbushe tu, inawezekana ikawa ngamia, lakini vile vile ukikosa ngamia unaweza ukachinja ng'ombe, ukikosa ng'ombe vile vile unaweza ukachinja mbuzi na kadhalika na kadhalika. Vitu vingi vizuri vinafanyika hapa Al Bayan Online TV. Mimi naitwa Mikidadi Shabani. Hongera sana Jose. Shukrani vile vile kwa Abdallah Bakari. Asante, endelea kutufuatilia hapa.